Ilikuwa ni kikao ambao pia tulikuwa tunaweza kulaunch sacco moja inaitwa MOHECOT, Moyale Heavy Commercial Transporters Sacco, ili tuweze kuungana na wachukuzi wengine nchini kote. Tulikuwa pia tumealika kila mtu including wachukuzi ambayo ni transporters. Tulikuwa tumealika county government, tulikuwa tumealika the national government in terms of security, tulikuwa tumealika wazee wa kila clan na kutoka kila area ya Marsabit County. Tuliweza kuketi chini na kuelewana na tukasema ya kwamba sacco hii si ya kabila, sacco hii si ya mtu binafsi, sacco hii ni sacco ya watu wote wa Moyale na haina ubaguzi wala dini kwa dini ama chochote kile. Na ndo tukaweza kuwajadiliana, ambapo wameamua under self regulation kutii ile sheria ambayo tumepewa na kuweza kufanya kazi pamoja na transporters wengine kutoka nchini kote. Ambayo mambo ambayo tumejadiliana ni maneno kama ya mizani ile ya serikali ama weighbridge. Tumeweza kuongea kuhusu security and insecurity issues along the Moyale Nairobi Road from Thika, their route, especially on the part pande ya Laisamis, not Laisamis, katikati ya Merille na Akas Post. Tungeomba serikali wa pande hiyo waweze kuenhance security because katika hii biashara ya uchukuzi turnaround time ni muhimu sana, ambapo kuna shida yote pale inaathiri biashara ya mchukuzi kwa njia kubwa sana, au yule transporter. It makes the transport of goods and services become difficult and thus it stops becoming or making economic sense. Na kwa hiyo tumeweza kujadiliana with the security team ambayo ilikuwa hapa. Tumeweza pia kujadiliana na partners kama Kenya National Highways Authority ambayo wako in charge ya mabarabara na weighbridges, na pia tumeweza kuwafunza na kuwahamasisha kuhusu vile kuwafunza vile lori inafaa kubeba kisheria, na pia tukawafunza sheria za barabara na mambo hayo yote. Taught them traffic laws and the new laws, existing ones and those ones that are upcoming. Na tumeweza kuwa na kikao mzuri na transporters wote wa Marsabit County.
Kabla wajiunge na makundi yenu kama organization, ni manufaa gani walipata kutoka kwenu kabla hawajaform yao?
Kabla hawajaform yao, necessary permits ama ile barua unatakikana nayo ilikuwa inawachukua siku 14 kama vile mlivyosikia, na saa hii inawachukua less than 24 hours to get the same letter. Kwa hivyo wamefaidika, na pia mmeona team ya KeNHA imekuwa hapa, imetuassure ya kwamba the timelines itakuwa the same, hawataweza kuchelewesha tena kupata hiyo permit. Pia ile mashida walikuwa nayo katikati ya barabara pia tumeweza, because of intense lobbying na hiyo vitu yote, tumeweza kupunguza huo muda wa kufanya biashara, kwa sababu wakati wewe ni member wa Truckers Association of Kenya, nimesema jukumu letu lile tulipatiwa na members wetu Kenya mzima ni kwamba tupunguze muda na gharama ya kufanya biashara, reduce the cost and time of doing business, ambayo tumekuja, and sisi kama Truckers Association of Kenya we will give them solutions to reduce the time and cost of doing business.
Ni chairman ya Isako, naitwa Siwe Galisole, na hii sacco yetu kwa sababu mbeleni ilikuwa shida fulani, ndio sisi wote Moyale tuungane tufungue hii sacco ambalo iko shida mbalimbali mingi. Kwa hiyo wakati ya kwanza alikuwa tunategemea sacco sio ya Moyale ama sio ya kaunti ya Marsabit, zilikuwa kwa Northeastern na Eastern na Coast. Sasa tukiona ile shida yetu hawa hawezi kumaliza haraka, ndio kama sisi wenyewe tukionga hiyo sacco Tunaweza teteza hiyo shida yetu, kwa sababu hiyo ndio tumeunda hiyo SACCO. Sisi kwa SACCO yetu tangu tumeanza kwa miezi 3 iliyopita, tayari tumeanza kukula matunda. Kwa sababu zamani alikuwa tunapatia kwa SACCO zingine alikuwa hizi za permanent. Kwa SACCO zingine alikuwa tunalipanga 18,000. Sai tangu kwa miezi 3 SACCO yetu tunalipanga kwa serikali 12,000, alafu sisi tumebakisha 6,000. Hiyo tumeendelea, ni maendeleo kwa kila gari. Wakati alikuwa tumeanza watu kama 30, saa iko kitu kama 70. Tuko kuendelea. Bado iko open. SACCO yetu saa bado iko open. Kila mtu ikiingia tunakubali. Bora ile sheria ile tumeweka ndio watimize vizuri, tunaweza shirikiana nao.